Mkoa wetu umetekeleza kwa vitendo kampeni hii na tulianza rasmi mwaka 2012 kwa halmashauri zetu zote saba mkoa wa Mbeya, na hadi kufikia Machi 2024 asilimia 82 ya kaya za mkoa wa Mbeya zilikuwa na vyoo bora. Tujipigie makofi mengi sana. Ambapo asilimia 39.6 zilikuwa na vifaa vya kunawa mikono na asilimia 0.06 tu kaya hazikuwa na vifaa vya kunawia mikono. Napo tumepiga hatua vizuri. Ndugu viongozi, mkoa wa Mbeya umedhamiria kufikia malengo ya kitaifa ya usafi wa mazingira na ujenzi wa vyoo bora katika maeneo yote na kuzidi. Hivyo basi, ili kufanikisha malengo hayo, ni lazima kuwe na ushiriki mkubwa wa viongozi na wadau wote kuanzia mkoani, wilayani, kata mpaka vijijini, kwa kusimamia utekelezaji na kuhakikisha kwamba kuyafikia malengo haya ambayo yamewekwa ya mwaka 2025 mwezi Juni. Hivyo sote kwa pamoja tunatakiwa kuhakikisha malengo yaliyowekwa na serikali yanafikiwa Juni mwaka 2025 kama ifuatavyo: kuhakikisha vijiji na mitaa yote 714 ya mkoa wa Mbeya inafikia daraja la ubora wa usafi wa mazingira ifikapo Juni 2025. Kuhakikisha kaya zote ziwe na vyoo bora, kuwe na ongezeko kutoka asilimia 82 mpaka asilimia 90 kwa halmashauri zote za wilaya na kutoka asilimia 82 mpaka 100 kwa jiji la Mbeya. Na mji midogo ndani ya mkoa, hakikisheni asilimia 0.06 ya kaya zilizo na choo mkoani zinakuwa na choo ifikapo mwaka 2025. Lakini pia tunapaswa kuhakikisha kwa miundombinu ya maji na usafi wa mazingira, shule ya msingi, sekondari na vituo vya kutolea huduma ya afya vinaboreshwa kikamilifu. Halmashauri zetu zote zihakikishe zinatekeleza agizo la Mheshimiwa za Makamu wa Rais la kuwa na mpango endelevu wa kuondoa taka zote pembezoni mwa barabara. Kutoa barabara kwenye mifereji kunakuwa na takataka, makopo. Kwa ni vyema hivi vyote vikafanyiwa kazi kwa kiwango kikubwa bila kujali ni maeneo gani, kwa maana kwamba kuna maeneo ambayo barabara ziko chini ya TANROADS, kuna maeneo yako chini ya barabara ziko chini ya TARURA. Napaswa zote tuzifanyie kazi kupitia halmashauri zetu. Lakini sambamba na hilo, pia uratibu mzuri wa usafi wa siku ya Jumamosi ya kila mwisho wa mwezi, kutenga maeneo maalum ya kutupa taka pamoja na kuondosha kabisa takataka maeneo yote barabarani na maeneo ya mitaa. Nimepata tetesi kuwa uhakiki wa usafi wa mazingira uliofanywa na CAG Desemba mwaka 2023 na Januari 2024 kwenye halmashauri zetu zote, halmashauri ya Mbeya DC itavuna shilingi, niseme nisiseme, kwa kazi iliyofanywa maana yake itavuna bilioni 1.28. Makofi mengi sana. Chunya watavuna milioni 438. Tuwapigie makofi. Mbarali milioni 428 kupitia mradi wa P4R, japo taarifa rasmi itatolewa. Haya ni manufaa makubwa ya kampeni hii. Sasa hii 400 400 mia ngapi inabidi tutoke huku twende kama halmashauri ya Mbeya vijijini amevuna 1.28 bilioni, ni hela nyingi. Kwa hiyo maana yake ukitumia vizuri, ukifanya vizuri zaidi, maana yake ni hela zinakuja nyingi zaidi.